Waheshimiwa wajumbe wote wa kikao hiki, nakushukuru rasi, umesema ni kikao kazi. Hiki ni kikao kazi, tuwatendee haki wananchi. Ndio sababu mkiangalia nafasi zetu, ukiacha wataalamu walioalikwa, nafasi za wajumbe tunategemea tuweze kupata tija. Kuna sehemu hata magari daladala zinashindwa kwenda kwa sababu ya barabara, na kuna watu wengi kweli kweli, kwa sababu barabara haipitiki. Sitaki kuzitaja, tunazijua. Maendeleo ni maendeleo, lakini lazima tuwe wa kweli. Hivi mimi nikiuliza tu swali dogo, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni hazimo kwenye miradi ya DMDP, si ndio? Lakini Ubungo ilikuwa ni sehemu ya Kinondoni, Kigamboni ilikuwa ni sehemu ya Temeke. Si tungegawa kama tungekuwa tunagawa sawa sawa na wenyewe wangepata, au sio hivyo? Lakini ukiangalia concentration ya mabarabara haya, sehemu nyingine huelewi, sehemu nyingine zina changamoto kubwa, lakini nikiangalia najua barabara zote zimeenda kwa nani aliyekuwa anapiga kelele sana. Ndio pengine tumeweka vizuri, lakini pengine hakuna justification. Lazima tutende haki. Wote ni Watanzania, wote ni wakazi wa Dar es Salaam, pesa ni ile ile inatoka kwenye mfuko wa serikali. Lazima sehemu zote tutende haki. Nyie ndio mnafahamu maeneo yenu. Kwa mimi natarajia baada ya kupitisha mapendekezo haya, tukikubaliana na pesa ndio hiyo hiyo, baadaye msinifuate pembeni. Sisi tumepitisha, tutekeleze tulichopitisha. Tufanye maamuzi ambayo tukienda katika hali halisi wananchi waone matokeo tofauti, waone kiwango cha changamoto kimepungua. Kwani changamoto kubwa basi ndio vipaumbele vyenyewe, na nyie mnavifahamu. Mimi nimesema katika vikao mbalimbali vya maamuzi ya kisheria na maamuzi mengine, kama tutafanya maamuzi ambayo kwa kweli hayaridhishi, mimi sitakubaliana nayo, tutapambana, tutayavunja. Sababu at the end of the day maamuzi ya ovyo tunaokuja kuwajibika ni sisi tuliopewa dhamana ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika mkoa huu. Lakini sisi ni timu moja. Kwa hiyo nina imani sana na wajumbe wote, nina imani na wataalamu wetu. Tuendelee. Waingereza wanasema we are not going to bend the curve. Mimi naamini tutaendelea kuifanya Dar es Salaam iwe bora na bora. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kuibadilisha Dar es Salaam iwe kama Ulaya. Amejitahidi, amefanya vizuri, Dar es Salaam imebadilika. Sasa na sisi tufanye wajibu wetu. Asanteni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.